Gutowo ametoa wito huo katika zoezi la kuchangia damu salama lililofanyika katika makao makuu ya Jeshi la Zimamoto na Uokozi, na kusema kuwa licha ya baadhi ya wananchi kujitokeza kuchangia damu, bado benki hiyo ina upungufu mkubwa wa damu salama katika vituo vya kutolea huduma nchini.
Kwenye kanda tunahitaji zaidi ya uniti 19,000 kanda ya mashariki peke yake. Kwenye kama nchi ni zaidi ya uniti au chupa 35,000. Sawa. Lakini kwa sasa tumekuwa na uwezo wa nusu ya hiyo 160,000 ambazo bado uhitaji ni mkubwa.
Naye Kamishna Jenerali wa Jeshi la Zimamoto na Uokozi Tobias Andengenye amesema zoezi la kuchangia damu salama linalofanywa na jeshi hilo ni sehemu ya majukumu ya jeshi hilo na kuhakikisha wanaokoa maisha na mali za wananchi kwa kukabiliana na majanga ya moto, mafuriko, ajali na kuchangia damu.
Kwa hiyo ni zoezi ambalo tunalifanya nchi nzima baada ya kupewa wito na mpango wa damu salama. Kwa hiyo tumeungana na Watanzania wenzetu, sisi jeshi la zimamoto na uokoaji nchi nzima katika zoezi hili la uchangiaji wa damu, tukiamini moja kati ya majukumu yetu makubwa pamoja na kuzima moto ni pamoja na maokozi. Kwa hiyo hii ni sehemu pia ya maokozi, kwamba tunawaokoa watu si kwa kusubiri mpaka wakumbwe au wawe trapped kwenye majengo au kwenye magari, lakini tukafikiri kwamba pengine hata tukichangia damu tutakuwa tumeokoa maisha yale ambayo huwa tunaokoa kwenye ajali na kwenye matukio mengine.
Askari waliojitokeza kushiriki katika zoezi hilo wameomba zoezi hilo kuwa endelevu.
Ukweli ni kwamba zoezi hili ni zuri. Kwanza linatia moyo, halafu lina kitu cha kujifunza katikati, ni kwamba tunaokoa maisha ya binadamu, ikiwa ni mimi mwenyewe, ndugu yangu na mwingine yoyote yule, kwa sababu bila damu hakuna maisha.
Bado linaendelea
Siku zote.
Maafisa na askari
Likiwa endelevu, kwa maana wameanzia fire, wakitoka hapo wakalipeleka labda polisi au magereza, na maana watu watakuwa hawatakufa mara, itakuwa inasaidia sana.
Dar es Salaam, Edward Luswaga wa ZBC.